Kuna this father anaitwa Father Charles Kinyua. So ana describe vile pia sibling wako we mwenyewe anaweza kuwa mwizi. Usiseme ati ni machallenge ati zimemuingililia ama ni nini. Kama mtu ni mwizi tunasema ni mwizi. Sasa anasema ati vile sibling wako anaweza kukujia maybe akiwa kwa ngori ile ya hey, ni aje mazee niokolee kama kaso moja hivi ama 200K niko kwa fix, alafu umchapie hey, mazee mimi sina, akwambie du aje, si uende unichukulie tu mahali hivi kwa beshte yako, then by hii day ndakuwa able kukusaidia kulipa. Ama tuseme hata hiyo do uende kuomba mahali, tuseme hata hiyo do ni yako, but kitu important hapa ni ati wewe umpatie do. Ukimpatia hii do na anafaa arudishe, si grant ni loan, anafaa arudishe. Akienda nayo mazee, ile siku unafaa kuchukua mazee, rada tululu achukue, tululu, mazee achukui tenje. Ukianza ile kumvuruga vuruga, rada. Sasa ukiamua sasa mazee imekuwa ni ngori sasa ati ya akuchukulii simu na akulipi, na usha confirm hakulipi, unaamua juu ni sibling wangu siache ni involve mokoro. Sasa ukipigia mokoro ile pande ingine, ukisa mokoro ako zile za yeye hakuanga hapo hivyo mkiombana hizo mado. So yeye hata in fact anakaa ni kama anatry kutetea ule mwenye ako ile side ingine. Then sasa Father Charles anasema ati kuna watu wenye sasa kitu kama hiyo ikihappen wanakuanga zile za ati wanahurumia ule sibling yao, wanasema ati yo ule ati yo life inaweza kuwa inamnyorosha, ati alishindwa kulipa nini. So Father Cyril ana describe hiyo kitu kama wizi, that is kama ile ya ukweli. Juu unajua tuseme hata ni sibling wako ni ukweli, tuseme hata ameshindwa kulipa ama labda ako kwa condition yenye hiyo time haiwezi raise hiyo do. Unajua ile tu thought ya kukataa kuchukua tenje, uchukui tenje uongei, then ile side ingine pia ukiongea na mokoro pia ina call a lot for nini. Na mimi nashangaa juu familia mingi zinakuanga zimesambaratika hiyo design, si ndio? Unapata watoto walikosania kitu kama sana sana ilikuwanga tu maganji, ama walikosania tu kitu kingine tutoe tu hata maganji, ama unapata tu kuna ile design yenye mzazi anakuanga tu ana favor sibling mmoja kutoka tu mkiwa wadogo. So the more mna grow, the more mna grow, the more mna grow, unajua sasa the more mna grow mazee, kama alianza mkiwa mdogo, the more mna grow hivi mkifika wakubwa, unapata unachukia tu sibling wako for no reason. Si ati kuna kitu mbaya ati alikufanyia, juu tu mzazi ile side ingine aliamua kuonyesha huyu mtoi mmoja love his side. Ni sasa inakuanga ni ngori juu sasa tuseme kama nyinyi watu wenye mko na watoi, si inakuanga ni ngori juu tuseme kuna mtoi mwenye wako mwenye unapenda sana, unasemanga huyu. Tuseme for example kama unaambiwa mtoto mmoja ndiye akatembelelee mtu, unaweza sema wacha huyu aende, but as in huyu abaki, ama unanipata? Na usitry kuiweka ati hauna mwenye unapenda, sijui uko unanielewa ile design yenyewe. Okay, huyu mmoja akienda mwenye una prefer akibaki utabambika, although mwingine akibaki si utaboeka, but utakuwa zile za utabambika sana ukispend time yako na huyu. So sijui kitu inawakingiaje. Na wewe una agree na Father Charles? Juu mimi ni mtu na agree na yeye 100% kabisa. Kama mtu ni mgondi, mtu ni mgondi, mwache kusema mtu anateseka, mtu ni kuiba ameiba pesa. Nataka kukuchanua kuhusu bundles fulani zenye unaweza shika hata ukiwa na kwa jahazi hapa Bingwa Bundles kwa Agent Pablo. Angalia poster vizuri, kuna zingine unapata once per day na zingine unaweza pata as many times as unaweza buy. In case kuna ngori, text namba iko kwa poster.